Wakaazi wa kisiwa cha Lamu wamehimizwa kuacha kutupa takataka za plastiki katika fukwe za bahari. Hii ni katika juhudi za kuimarisha mazingira haswa kwa viumbe vya baharini wanaoathirika pakubwa na uchafu huo. Tuungane naye Rahma Rashid atuarifu zaidi kutoka kisiwa cha Amu.
Fukwe za bahari kisiwani Amu ni kiungo muhimu kwa wenyeji eneo hili, kwani hutumia fukwe hizi kwa shughuli mbalimbali za kibiashara. Ni hali ambayo imepelekea mashirika ya kijamii ama serikali ya kaunti ya Lamu pamoja na mashirika kushirikiana ili kusafisha mazingira ya fukwe hizi.
Kama uchafu uko kwako, hakikisha umetia kwa ngunia, pengine utaniona mimi nasafisha, mimi mwenye kusafisha Lamu. Niombe tafadhali nisaidie hii ngunia nikakuweke sehemu fulani, na mimi nitaichukua nitakusaidia, kuliko uirushe baharini idhuru zile samaki, na ndio tunapata kupitia kitoweo.
Kuna statistics ambazo zimefanywa na wanasayansi na wamepata ya kwamba 65% ya garbage ambayo inaenda katika bahari ama asilimia 65 ya takataka za bahari zina maumbile ya plastiki. Na hizi plastiki zinanyonga samaki wetu, zinawasuffocate, na unapata ya kwamba zikiweza kuchoka hawa samaki, kile kipato cha wavuvi kinaweza kwenda chini.
Tunasafisha pwani ili samaki wetu wawe wasipate madhara zaidi, na isitoshe watu wa mizigo wasisumbuke, maana takataka nyingi ziko area za pwani.
Njia tu peke yake ya kuingia katika kisiwa cha Lamu ni kupitia bahari. Hatuna njia kavu ambayo inaingia katika kisiwa hichi. Kwa hivyo unapata fukwe zina matumizi chungu nzima, kwa sababu ndizo ambazo boti na mashua na melikebu za chakula wakati zinaleta chakula katika kaunti ama katika kisiwa chetu cha Lamu zinaweza kudock katika hizi fukwe zetu.
Asilimia kubwa ya takataka zinazopatikana katika fukwe za bahari ni takataka za plastiki ambazo watatiza wale wanaotumia fukwe hizi kuabiri kufika kisiwani Amu. Kadhalika takataka hizi pia zimekuwa zikiliwa na samaki, ikizingatiwa samaki ndio wanaotegemewa pakubwa katika kaunti ya Lamu, huku himizo likitolewa kwa wenyeji wa Lamu kutotupa takataka za plastiki baharini. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.